Ni siku ya Alhamisi ambapo mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikitumai ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, na huwa ninakujulisha ya kwamba hata kama unaweza kuwa umeamka ukiwa na changamoto ambazo unaangalia, unajiuliza, nitaweza kuweza namna gani? Nitaweza kutokea nikiwa namna gani ama ikiwa namna gani? Mpenzi mtazamaji, kwa hali yoyote ile ambayo unaweza kuwa umeamka ni kama unapitia, Mwenyezi Mungu anakujua, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, na Mwenyezi Mungu hajakuacha na hawezi akakuachilia kamwe. Endelea na kumshukuru na pia endelea na kumwamini ya kwamba anakuona na anakujua na ataweza na kukutendea. Kwa asubuhi ya leo, karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako cha Manyunyu ya Baraka asubuhi. Na kabla hatujalipokea hili neno, ningependa kwanza tukapate maombi. Ewe Mungu, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, ninakushukuru asubuhi ya leo ni kwa sababu ya wema wako na kwa sababu ya watazamaji wetu ambao Bwana Mfalme wanazidi kututegea na wanazidi kututazama wakiwa mahali tofauti tofauti. Na Bwana ukawabariki na ukawaongoza, sababu wewe ni Bwana. Na hili neno likazidi kuwa baraka kwao, na ili kwamba tukiona neno lako likizidi kuenea mbele na kuendelea na mbele. Tukushukuru na kusema asante. Utuongoze kwa yote, ukatushike mkono na ukatufanikishe, sababu wewe ni Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, na kuamini. Amina. Basi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa nisome neno la Mungu ni kutoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ni ya 11 mstari ni wa 47. Na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi watu wote watamwamini, na Warumi watakuja watatuondolea mahali petu na taifa letu. Basi mtazamaji, mahala ambapo tumesoma ni kwamba Yesu alikuwa anaendelea na huduma yake akiwa katika ulimwengu. Na wakati Yesu alipokuwa anaendelea anaeneza neno, kuna baadhi ya watu, Mafarisayo na makuhani, ambao hawakutaka kamwe kuona ule ujumbe wa Yesu Kristo ukizidi kuenezwa. Na ndiposa mada yetu ya leo ni kwamba hata utende wema, dunia haina huruma. Yesu Kristo alikuja hapa ulimwenguni ili kwamba akaweze kufanya wengine mema. Na ule wema mkubwa Yesu alitutendea kwa wote ni kwamba alituokoa. Yesu alituokoa kwa mkono wake, akatuokoa kupitia mapigo yake, akatuokoa kuteswa kwake, kufa. Yesu akatuokoa. Na wakati alipokuwa katika ulimwengu huu, kuna mambo ambayo yalitenda angalau waone kama wao wanadamu watamuelewa na wataelewa neno lake. Aliwapa wengine chakula wakiwa na njaa, kwa sababu sio wote walikuwa wanamfuata Yesu kwa ajili ya neno. Wengine walikuwa wanamfuata kwa sababu ya vyakula na mambo yao, na wengine walikuwa wanamfuata ili waweze kuona akitenda miujiza. Wengine walikuwa wanamfuata ili wamtafutie makosa na hatia. Na ndiposa hapa wakapata na sijui niite nini, wakapatwa na kiburi, wakapatwa na uchoyo wa kuona wengine wakitendewa mema, wakawa na chuki, kwa Kwa sababu ya kuona wengine wakitendewa mema, na wakaanza kufikiria Yesu, kwa sababu wengine badala ya kwenda kumsikiza Yesu na kusikiza ujumbe wa Yesu na kusikiza kile ambacho alikuwa amewaletea na kumfuata na kutenda yale mazuri. Licha ya kuwa yale yote Yesu alitenda, wengi walikuwa wanamfuata ili wamtoe makosa, na walimtafuta mchana usiku ili waweze kumuua, lakini haingewezekana kabla ya wakati wake. Kuna baadhi ya watu wanatendea wengine mazuri, lakini wanalipwa kwa ubaya. Unapotendea wengine mazuri, unapowashughulikia watu wa baba yenu, kuna wengine hata waoni, kuna wengine hata waoni kama unawatendea kitu. Kuna wengine wataanza kukusema eti kwamba uko na majini, ati kwamba wewe unajifanya, ati kwamba wewe unajiona uko na pesa nyingi. Najua kuna baadhi ya watu ambao hata wameacha kusaidia wengine kwa sababu ya yale maneno ambayo yanaongewa juu yao. Usikate tamaa ya kutenda mazuri. Hata wakati Yesu aliponenewa mabaya haya, hakutikizika, hakuacha kutenda yale mazuri. Alijikaza kama mwanaume na akasema, liwe liwalo, mimi najua kwamba ajenda yangu ni kuya kumwokoa mwanadamu ili kwamba mwanadamu akapata wokovu wa bure. Bwana Yesu na asifiwe. Kuna wale ambao wamekufa moyo kwa sababu ya wengine kuwanenea mabaya, kwa sababu ya wengine kunena mambo ambayo hata hawayaelewi, na wakafanya wengine wafe moyo. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kitu kimoja, Yesu hakufa kutenda mema, hakufa moyo, hakulegeza moyo wake, lakini alijikaza licha ya hao watu kutoyaona yale Yesu alitenda, kutoyaona na kuyashukuru yale yote ambayo Yesu aliyaona. Waliona ni kwamba Yesu anataka kujitafutia sifa. Yesu hakuwa anataka kujitafutia sifa, lakini Yesu alitenda yale mazuri na akawa kama kondoo wa Mungu na akatendea wengine wote mazuri, na licha ya yote Yesu alikuwa tayari kufa kwa ajili ya hao watu. Na ndiposa msalabani akasema, Baba wasamehe, Baba wasamehe, kwa sababu hawajui watendalo. Pia wewe, yale yote yametendewa na watu, yale yote ambayo mwanadamu amekutendea, omba tu Mungu, mwambie Baba wasamehe, sababu hawajui watendalo. Uombe hiyo ombi, hilo ombi umwombe Mungu na umwambie Baba, he Baba, nakuomba uwasamehe, sababu hawajui lile ambalo wanalitenda. Bwana akutie nguvu. Unaweza na unasema ufanye nini? Kuna watu wengine wako na mioyo mizuri ya kutaka kusaidia wengine, lakini wamevunjwa mioyo na wengine. Usife moyo, zidi kutenda wema, kwa sababu hata kutenda huo wema dunia ina huruma. Zidi kutenda wema, angalia mawingu, angalia mbinguni tu, na wema wako utakufikia na utaona baraka zake Mwenyezi Mungu zikikufikia, na utazidi kubarikiwa na utazidi kuinuliwa na Mungu. Bwana akubariki na azidi kukusaidia. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Ewe Mungu Baba yetu uliye huko mbinguni, tunakushukuru ewe Bwana. Tunasema asante Yesu, sababu ulituumba kwa lengo lako na ulituleta katika dunia hii ukiwa na lengo na sababu. Hatukai kwa ajili yetu, bali tukiishi tunaishi kwa sababu yako. Tunajua kwamba Mungu uko na sababu yetu kuishi katika ulimwengu huu. Si kuishi tu, bali kuishi ambao kuna maana katika maisha yetu. Naomba mtazamaji wangu ili ukambariki na ukamuongoze kwa yote, hata wale wamevunjwa mioyo, na ninawaombea kwako Bwana, wainue tena na watazame juu mbinguni. Asante Yesu, sababu wewe ni Bwana. Kuna mambo ambayo pengine wameweza kutendewa na mtu afe moyo au hawezi kujifikiria mazuri, lakini najua kwamba wewe kila wakati tufikiria mazuri na unatubariki kila wakati. Bariki mtazamaji na umuongoze kwa yote, sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu aliye Mwokozi wetu naomba na kuamini. Amina. Bwana akubariki na azidi kuongoza kwa yote, Na usife moyo kwa kutenda mazuri. Zidi kutenda wema na Bwana atazidi kukubariki. Bwana akubariki na uwe na wakati mwema, na neno litaendelea. Amina, amina, amina.
Hata utende mema, dunia haina huruma. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza kufundishwa kwa asubuhi ya leo. Lakini najua kuna mwingine anaweza jiuliza, kwa hivyo tutende mabaya ama namna gani? Hapana, usitende mabaya, tenda hayo mema. Hata ukiwa katika ulimwengu, hata binadamu asipojua yale mema ambayo huwa unayatenda ama huwa unawafanyia, Mungu mwenyewe hayo mema huwa anayaona, anayafahamu, na kwa wakati wake ataweza na kukubariki. Usiache kutenda mema. Yesu aliweza kuwatendea hata miujiza mingi, nayo yote hawakuweza kukumbuka, wakaweza kumfanyia kama vile ambavyo aliweza na kumfanyia, na tukaweza kuyajua hayo na kukumbushwa asubuhi ya leo. Lakini hata dunia ingeuke, dunia iwe namna gani, usingeuke mwenzangu. Endelea na kutenda mema, endelea na kuwafanyia hayo mazuri. Usiache hata ulipo kwa ubaya. Mwenyezi Mungu anaona hayo yote, na Mwenyezi Mungu ataweza na kukulipa ukiwa katika huu ulimwengu tu. Na hayo malipo ya Mwenyezi Mungu ndiyo ya dhamana na utaweza na kuyafurahia. Tafuta hizo baraka za Mwenyezi Mungu, hata kama binadamu hataweza na kuona hayo mema ambayo huwa unawatendea. Ni siku ambayo najua ya kwamba unaweza kuwa umeamkia mambo mengi ambayo yako mbele zako. Ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu akutangulie, Mwenyezi Mungu akuwezeshe, na Mwenyezi Mungu akubariki katika kila kazi. Bye bye.